Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na uongozi wa klabu ya Yanga umetoa taarifa kwa umma baada ya kutokea sintofahamu baada ya timu yao ya Dar es Salaam Young Africans kutoka suluhu na Azam FC, mashabiki wakiwa hawakuridhishwa na kiwango cha mshambuliaji wao wa kimataifa aliyesajiliwa kipindi cha dirisha dogo Yikpe Gnamien Ghislain na kupiga kelele hatumtaki huyo Yikpe. Klabu ya Yanga imesikitishwa na vitendo vinavyoshamiri vinavyofanywa na baadhi ya mashabiki kwa kuzomea na kutukana baadhi ya wachezaji na hata kupigana wenyewe kwa wenyewe. Uongozi umesikitishwa sana na unasisitiza umuhimu wa mashabiki kuiunga mkono timu na wachezaji na pia kupendana na kukosoana kwa njia ya amani. Uongozi unafahamu kuna changamoto na mashabiki wanaumia, lakini kwa sasa ni muhimu zaidi kutoa ushirikiano wa hali na mali badala ya kuwachanganya wachezaji kisaikolojia na kugombana wenyewe kwa wenyewe, jambo ambalo halina afya kwa ustawi wa klabu na mpira kwa ujumla. Wanayanga ndio tunatakiwa kuhakikisha tunawalinda wachezaji wetu dhidi ya mambo yote. Klabu yetu imetajwa kuwa na mashabiki bora kinidhamu na kuheshimu wachezaji barani Afrika. Hivyo ni muhimu sana kuendeleza utamaduni wetu katika kuiunga mkono timu yetu. Klabu inahakikishia umma kuwa itaendelea kuwalinda wachezaji wote kwa misingi ya usawa kama ilivyo dhima ya klabu inayosisitiza upendo na amani michezoni. Aidha, klabu inawaomba waandishi wa habari hasa wa mitandaoni kuzingatia kanuni na maadili ya kazi zao, kwani baadhi wameonekana kuwa chanzo cha kuvuruga utulivu wa timu kwa kuwahoji mashabiki ambao wamekuwa wakitoa lugha zisizofaa kwa wachezaji na uongozi. Imetolewa na wakili Simon Patrick, kaimu katibu mkuu, tarehe 22 mwezi wa 6 2020.